Nilishawahi kwenda kwenye makanisa au muda mwingine tunasikia makanisa mitandaoni, lakini yule mama nilimchukulia kama mama yangu mzazi. Nilimuona kama mama kwa namna jinsi alivyokuwa anafundisha mafundisho yake, yani ana mafundisho fulani ya kulea, kuonyesha kwamba maisha utakuishi namna fulani. Hicho kilinifanya so hapa kuna utofauti.
Ni mama ambaye alikuwa anatuelekeza sana kwenye maombi, na kipindi hicho tulikuwa tunaona kama vile ni mateso, lakini alikuwa amesimama sana na sisi kwenye kutuhakikisha kwamba tunaomba, tunasimama kwenye maombi, anatupa moyo. Kuna kipindi tunaenda kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni, tukiwa Divine House of Prayer, kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka unaona kabisa kwamba sasa ni kweli na mimi nina uwezo wa kuweza kuomba. Lakini ni mtu ambaye amenisaidia sana kukua katika kujua kuomba, kwa sababu kipindi ninaenda pale nilikuwa kweli sijui kuomba, nilikuwa sijui kusoma Biblia, nilikuwa sielewi mambo mengi sana. Lakini ule umama alionao na katika kutufundisha namna ya kuweza kukua kiroho, nimejifunza mambo mengi sana kwa Mama Bahati Mwakalinga, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, kwa sababu kuna sehemu moja kubwa sana nimevuka. Masaa 12 yaliyopita ni maombi ambayo nilikuwa ninasubiria kwa hamu sana. Ilikuwa ni mguso ambao nilikuwa nimeguswa nao, na nahisi tu ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo kwa siku ile zilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu siku ile ya yale masaa 12 kulikuwa kuna nguvu kubwa sana ya Mungu. Na kumbuka tulikuwa tunaombea ngome kuvunjika. Kuna vitu vingi sana ambavyo siku ile vilikuwa vimeachilia kwenye maisha yangu. Kuna ngome nyingi sana zilivunjika, na ninamtukuza Mungu na ninamshukuru Mungu kwa sababu ninajua kwamba kuna hatua ambayo nimepiga. Yale maombi ni maombi ambayo unaomba mwenyewe, unaomba mpaka unasikia kabisa kwamba kweli hapa nimeomba. Sio maombi yale ya kwenda kuombewa au kuwekewa mikono. Ni namna ambavyo unamtafuta Mungu mwenyewe. Siku hiyo mwenyewe unaona kabisa kwamba hapa kweli nimeomba. Ukishaingia pale Divine Land kuna nguvu kubwa sana ya Mungu inayokusababisha ujikute unaomba na unaona kabisa saa 6 imefika, nina nguvu, saa 7, saa 8, saa 11 hii hapa bado nina uwezo hata wa kukaa tena siku nzima na kuweza kuendelea kuomba. Hicho ndio kitu ambacho nimekiona kwenye mkesha wa Divine, na sana sana tukiwa huku Divine Land kweli malango ya ile sehemu yako wazi.
Ni kitu ambacho ni mara ya kwanza kwenye maisha yangu kifanya. Yes, mikesha tumefanya mingi kupitia Divine Ministries, so ilikuwa tu ni kipindi tu cha kuzama ndani ya Mungu, yani muda mwingine unaomba maneno yanakuishia, lakini unajisikia yani uko kama vile mtoto mdogo ambaye amebebwa mikononi na baba yake au mama yake. Usikose, usikose.
Nawasihi hiyo tarehe 25 msikose. Masaa 12 ya makesha mbele za Mungu ni masaa ambayo kila mtu anaenda kukutana na Mungu.